Halmashauri Kuu katika kikao chake cha leo, kama nilivyosema, chini ya wenyekiti wa Dr. Samia Suluhu Hassan imethibitisha uteuzi wa nafasi zifuatazo. Kwanza, nyie mnatambua kwamba Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi ni mgombea mwenza. Sasa Halmashauri Kuu ya Taifa imethibitisha uteuzi wa Balozi Dr. Asha Rose Migiro kuwa katibu mkuu wa CCM. Lakini pia imethibitisha uteuzi wa Kenani Kihongosi kuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Maanake mimi naongea na nyie kwa mara ya mwisho. Naongea na nyie kwa mara ya mwisho. Press ijayo mtaongea na Kenani Kihongosi ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha, ameteuliwa kuwa katibu wa itikadi na uenezi. Pia Halmashauri Kuu ya Taifa imemthibitisha Joshua Mirumbe kuwa katibu wa uchumi na fedha. Mnakumbuka kwamba Dr. Haule aliteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Songwe. Kwa hiyo nafasi hii Joshua Mirumbe amethibitishwa kuwa katibu wa uchumi na fedha. Lakini pia kamati kuu na halmashauri kuu wameridhia uteuzi wa katibu mkuu wa umoja wa vijana. Huyu anaenda kuchukua nafasi ya Jokate Mwegelo, naye ni Khalid Mwinyi Saidi. Huyu alikuwa katibu wa vijana mkoa wa Katavi. Kwa hiyo haya ndio mabadiliko ambayo yamefanyika kwa chama chetu, na mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru sana waandishi wa habari kwa muda wote tumeshirikiana kwa muda mrefu, mmenipa ushirikiano mzuri, na niwaombe mtoe ushirikiano hivyo hivyo kwa katibu wa itikadi na uenezi Bwana Kenani Kihongosi, mumpe ushirikiano hasa muda huu ambao chama chetu kinaelekea katika kampeni, na leo tumehitimisha uteuzi wa wagombea watakaopeperusha bendera na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Niwashukuru sana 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 na niwatakie kila la heri.